السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. ولقد أخرج الإمام المحدث الكبير أبو عبد الله الحاكم النيسابوري الشافعي رحمة الله تعالى عليه في المستدرك من حديث الصحابي الجليل عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اجتنبوا هذه القاذورات التي نهى الله عنها، فمن ألم بشيء منها فليستتر بستر الله عليه، فإنه من يبد لنا صفحته نقم عليه كتاب الله عز وجل. الحديث. Ndugu Waislamu, biidhnillahi alkarim, katika Ijumaa hii ya leo tunayo mazungumzo ya nasaha, nasaha ambazo kwa kweli zinahitajika zikaririwe sana katika wakati huu tuliokuwa nao. Lianna albaliya fi dhalika kabira, kwa sababu balaa katika hili jambo ambalo tutaelezana leo limekuwa kubwa. Sasa ujumbe wetu, nasaha zetu haziwezi zikatosha kwa Ijumaa hii kwa namna balaa hili lilivyokuwa kubwa, lakini walau tutumie fursa hii fupi kukumbushana machache katika hili. Asa an yaj'ala Allahu fi hadha alhadith baraka, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akaweka katika mazungumzo hayo baraka, na mazungumzo haya yakawafaa watu, yakawarekebisha watu, yakafanya watu wakajikosoa. Wa hadha bifadlillahi subhanahu wa ta'ala, na hilo ni kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno yetu tunazungumzia khatarul mujaharati bil maasi wadhunub, khatari ya watu kudhihirisha maasi na madhambi mbalimbali, ikawa watu hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala katika kumuasi, na wala hawaogopi watu. Qallatil haya, haya zimepungua kwa watu, bali watu wamekuwa na ujasiri. Adhumatil jur'a, ujasiri kwenye maasi umekuwa ni mkubwa. Mtu anaweza akafanya dhambi kubwa kabisa alanan, wazi kabisa, mbele ya kadamnasi. La yakhafu min Allah wala yastahi min annas, ikawa mtu amuogopi Allah kwenye madhambi hayo, wala haoni haya kuwaonea haya watu. Bal wala yastahi min almu'minin, wala haoni haya kuwaonea haya waumini. Anaweza akafanya mambo ya hovyo mbele ya Waislamu bila ya kujali. Ujasiri huu katika madhambi umekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, Al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake ameitaja hadithi ya sahaba Abu Musa Al-Ash'ari Abdullah ibn Qais radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Abu Musa, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'u an-nahar, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaukunjua mkono wake wakati wa usiku kwa ajili atubie mja wake aliyemkosea Allah wakati wa mchana, basi atubie usiku. Wayabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layl, na Allah subhanahu wa ta'ala anaukunjua mkono wake wakati wa mchana kwa ajili atubie mkosaji wa usiku. Nini maana maneno haya? Ay anna Allah subhanahu wa ta'ala yataqabbalu tawbata at-taibin fi laylin wa fi naharin. Maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakubali toba za wenye kutubia waja wake waliomkosea, wakamkumbuka Mola wao, wakatubia makosa yao. Allah subhanahu wa ta'ala anazikubali tauba za waja wake, ni mamoja ni mchana au ni usiku. Babu tauba inda Allahi maftuha, wallahi alazim, mlango wa tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala umefunguliwa. Anasema Mtume alayhi salam, utaratibu ni huo, hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, mpaka lichomoze jua kutokea maghrib. Na jua likichomoza kutokea magharibi, hiyo ni alama kubwa ya kusimama kiyama, na hapo ulimwengu unakuwa umefika mwisho.
Lakini kabla ya kufika wakati huu wa jua kutokea magharibi na kuelekea mashariki, Allah ameendelea kupokea tauba za waja wake. Waliomkosea wanatubia kwa Allah, na hakuna yeyote miongoni mwetu anaweza akajigamba annahu la yudhnibu, kwamba yeye hakosei, wa annahu naqiyun, na kwamba yeye ni msafi min adh-dhunubi wal khataya, kutokana na madhambi na makosa. Hakuna huyo, bali sisi wanadamu katika ule binadamu wetu, annana nukhti'u, sisi tunakosea, wanazillu, na tunateleza, wanaktarifu dhunuba wal maasi, na tunayaingia madhambi na makosa mbalimbali. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim, mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma, anatusamehe makosa yetu tunapotubia. Kwa hadithi nyingi, kadhalika aya nyingi ndani ya Qur'ani, miongoni mwazo ni hii dalili ambayo nimeitaja, hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu. Maa dhalik, pamoja na fursa hii tuliyokuwa nayo sisi waja wa Allah kwa Mola wetu, wanasema ahlul ilm, wa hadha min lutfi Allah subhanahu wa ta'ala wa rahmatihi bil mu'minin, na jambo hili la kusamehe makosa mchana na usiku ni miongoni mwa upole wa Allah subhanahu wa ta'ala na rahma aliyokuwa nayo kwa waumini. Annahu fataha lahum baba at-tauba wa yassara as-sabila ilaiha, kwamba Allah amewafungulia hawa waja wake mlango wa tauba, bali akawepesisha njia ya kuelekea tauba. Tauba nyepesi ni wewe kuamua kutubia kwa ukweli, khalas. Wa ma'a dhalik, pamoja na hilo, wanasema ulama, hunaka aqwamun, wako watu ambao bisababi qubhi fi'lihim, kwa sababu ya ubaya wa tendo ambalo wanalifanya, wallahi la tashmaluhum hadhihi arrahma alilahiyya, rahma hii, huruma hii Allah subhanahu wa ta'ala haiwakusanyi watu hao. Pana watu waovu sana, kwa sababu ya uovu wao hii rahma ya Allah ya kuwasamehe waja wake usiku na mchana wanaikosa watu hawa. Wala yanaluhum hadha al-lutfu al-azim, wala hauwapati wao watu hawa huu upole mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Man haulai ya tura, nani watu hawa? Ni watu wa sampuli gani hawa? Kina nani hawa? Wa nasalullah an la yaj'alana minhum, famuomba Allah asitujalie ni katika watu hawa. Qala ahlul ilm, ala wa innahum humul mujahiruna bil maasi, tambueni hakika watu hao si wengine, ni wale wenye kujidhihirisha na makosa, wenye kuyadhihirisha madhambi yao. Hawajaishia kufanya madhambi, bali wanajitangaza na madhambi yale, wanafanya makusudi ili watu wajue kwamba jana alifanya dhambi hili na hili na lile. Watu hawa sharru nas, watu waovu sana, kiasi ambacho rahma ya Allah na upole wa Allah hauwafikii watu hawa. Na wanasema ulama, walmujahiru, na mwenye kudhihirisha maovu ni mtu gani? Huwa alladhi adhhara ma'siyatahu wa kashafa ma satara Allahu alayhi. Almujahir ni yule ambaye ameyadhihirisha madhambi yake na akafunua ile stara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimsitiri. Allah anatustiri sana. Ukafanya jambo katika madhambi likabakia baina yako na Mola wako, ukastiriwa, watu hawakujua wala hawana habari kama kuna dhambi fulani umelifanya jana au juzi. Wewe kwa kukosa haya Na ujasiri mbaya katika madhambi. Unakuja unafanya masimulizi ya madhambi yale mbele ya watu, na pengine kwenye maskani au kwenye kijiwe ambapo wako watu wengi, si mtu mmoja au wawili, ukamwaga yale ambayo unayafanya katika maasi.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelitolea maelekezo makali. Rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima, wamepokea al-Imam al-Bukhari kadhalika al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, na haya ni mapokeo ya Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Abu Huraira, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Thumma qala alayhi salatu wassalam, wa inna min al-jihari an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amala thumma yusbihu وقد ستره الله تعالى عليه فيقول عملت البارحة كذا وكذا وقد بات يستره ربه ويصبح يكشف ستر الله عنه. حديث عظيم. أنا سمى متومي صلى الله عليه وآله وسلم، كل أمتي معافى، أمة wangu wote ni wenye kusamehewa. Kullu ummati muafan, umma wangu wote ni wenye kusamehewa, kwa maana unastahiki msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Illa almujahirin, Mtume akasema isipokuwa wale ambao wanajidhihirisha na makosa yao. Illa almujahirin, isipokuwa wale ambao wanajitangaza na kujidhihirisha na madhambi yao. Thumma qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Wa inna min aljihari, na hakika miongoni mwa kudhihirisha madhambi, an ya'mala ar-rajulu bil-layli amala, ni afanye mtu katika wakati wa usiku amali ya dhambi, kafanya dhambi usiku. Thumma yusbihu, kisha anaamka asubuhi, anapambaukiwa asubuhi, waqad satarahu Allahu alayhi, na Allah subhanahu wa ta'ala amemsitiri yeye na kosa hilo. Fayaqul, anasimama na kusema amiltu albariha kadha wa kadha, jana bwana nilifanya hili na hili. Waqad bata yasturuhu rabbuh, na hali ya kuwa alilala usiku wake, Allah subhanahu wa ta'ala amemsitiri kwa kosa ambalo amelifanya. Wayusbihu yakshifu sitra Allahi anhu, anaamka asubuhi anaifungua sasa ile stara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimsitiri nayo. Watu wangapi katika Waislamu Allah amewapa mtihani kuwa na tabia hii? Ni wangapi? Kathir, wengi wana tabia hii, na wengine huzungumza katika hali ya kujifaharisha. Nisikupe habari za jana, jana nilikuwa klabu. Usisikie bwana, klabu ilisheheni wanawake wa kumwaga, ni kuburuta tu kaka, jana hiyo. Kwa maana anazungumza amezini sana jana huko klabu. Pombe sasa waliingia vigogo wakachuana pale, ikawa ni kunywa kujigaragaza jana hiyo. Wakadha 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 na mengineyo katika madhambi. Watu husimuliana, kaka uko wapi wewe, mbona umelala? Kuna benki mpya hapa mjini, bado hawajazinduka, masharti yao hafifu. Juzi nimechukua mzigo pale, mkopo wa riba pale nimechukua 8% tu au 2%. Uko wapi kaka, wahi? Juzi nimechukua riba mimi. Safi. Azungumza hayo. Wariba kabira min kabairi dhunub. Achilia mbali kafanya, alikwenda mwenyewe huko benki, akaingia mwenyewe akajieleza, Akapewa makosa hayo, haitoshi, anakuja kukwambia pia. Hawa ni watu waovu sana. Ile rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala haiwakusanyi watu hawa. Sikwambii wenye kusimulia wizi kwamba tulipiga sana pale hela. Nakumbuka bwana, wakati ule kampuni ilikuwa bado haijaimarisha ulinzi. Sasa hivi kuna makamera na nini, upigaji umepungua. Tulipiga wakati wetu bwana, nyinyi sasa hivi hamna kitu pale. Anasimulia wizi aliyoufanya, wala hajali katika hilo. Hiyo ndio almujahara, huko ndio kudhihirisha maovu uliyoyafanya. Ukiachilia mbali hadithi hii ya Abu Huraira niliyoisoma, hadithi nyingine ya kukataza jambo hili ovu ni hadithi niliyotangulia kuisoma katika mimbari hii, ma akhrajahu al-Imam al-Hakim. Hadithi imetajwa na al-Imam al-Hakim an-Naisaburi rahimahullahu ta'ala, Abu Abdullah, katika kitabu chake al-Mustadrak. Wal hadithu hasanun, hadithi hii daraja yake ni hasan. Kad hasanahu al-allamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala, ameifanyia tahsini hadithi hii al-Imam Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala. Ni hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia, ijtanibu hadhihi alqadhurat ay fawahish adh-dhunub, jiepusheni enyi Waislamu na haya madhambi machafu. Wanatuambia shurahul hadith, maneno haya aliyazungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya tukio la kumsimamishia haddi, haddu zina, haddi ya kuzini, as-sahabiyu al-jalil Ma'izu ibn Malik al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu. Ma'iz ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa'tarafa inda an-nabii sallallahu alaihi wasallam bidhanbi, akakiri kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhambi lake, akimwambia ya Rasulullah, asabtu haddan min hududillah fatahhirni, ewe Mtume wa Allah, nimeingia hukumu mimi katika hukumu za Allah, naomba nitoharishe. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kumuona Maiz amesisitiza lile jambo, anahitaji tahara, faaqama alayhi an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam hatta az-zina al-muhsan wa huwa ar-rajmu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamsimamishia hukumu ya mzinifu aliyehifadhiwa na ndoa, mzinifu aliyeoa au kuolewa, na hukumu yake ni kupigwa na mawe mpaka kufa. Maizun radhiyallahu ta'ala anhu akasimamishiwa hukumu hii ya kupigwa mawe mpaka akafa radhiyallahu ta'ala anhu. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaisifia tauba yake kwamba ni tauba ya hali ya juu iliyotakasika kama ilivyokuja katika hadithi. Baada ya hili sasa ndio Mtume alayhi salamu anawaambia Waislamu, ijtanibu hadhihi alqadhurat, sasa jiepusheni na haya madhambi machafu kama vile azina waliwat, uzinifu, liwati na mfano wa hayo katika madhambi machafu, jiepusheni. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, faman alamma bishay'in minha, ay faman waqa'a bishay'in minha, na yoyote atakayeingia katika chochote katika hayo madhambi machafu, faliyastatir, angalia maneno, basi na ajisitiri. Yoyote atakayeteleza akaingia katika madhambi kama haya ya uzinifu na mfano wake, faliyastatir bisitri llahi alayhi, basi na ajistiri kwa stara ya Allah aliyomfunika, watu hawajajua.
Waliyatub ila Allah azza wa jal, Mtume anasema na atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bainahu wa baina nafsihi, baina yake na nafsi yake, akithirishe tauba, amlilie Allah kwa kosa ambalo ameliingia katika machafu. Kisha Mtume alayhi salamu anatuambia fa innahu, kwa hakika mambo yalivyo, man yubdi lana safhatah, yule ambaye atalidhihirisha kwetu sisi kosa lake, ay dhanbahu wa fi'latahu, yule ambaye atatudhihirishia na kutisimulia kosa lake, nuqim alayhi kitab Allah, tutamsimamishia yeye kitabu cha Allah, tunasimamisha had kama vile alivyofanyiwa Ma'iz ibn Malik al-Aslami radhiyallahu ta'ala anhu baada ya kukiri kwamba amefanya fahisha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, tunayazungumza haya maneno kwa kuitazama hali ya jamii ilivyo kwa sasa. Ujasiri katika jamii zetu wa kudhihirisha madhambi umekuwa mkubwa sana, na kuna uwezekano hao wenye kuyafanya haya kuna kundi kubwa katika Waislamu, na pengine Waislamu hawa maala asaf hawajui hatari ya kudhihirisha madhambi, pengine hawajui ubaya wake, wakadhania ni jambo la kawaida, kumbe ni jambo baya mno. Nyinyi ni mashahidi katika jamii yetu hii na katika miji yetu kuna maovu mengi sana makubwa yanadhihirishwa na watu bila ya kuona haya. Nitatoa baadhi ya mifano ya kuashiria madhambi hayo, na nyinyi mnajua mengi zaidi, ili tuelewane. Miongoni mwa madhambi ambayo tunayaona yanadhihirishwa hivi sasa dhahiri shahiri maeneo mbalimbali, almujaharatu binashri sihri walkahna watanjim bishaklin yutaajabu bih, ni hili jambo la kudhihirisha uchawi na mambo ya ukuhani, upigaji wa ramli, utaalamu wa kusoma nyota, mambo ya uganga haya, uchawi, upigaji wa ramli, watu wa kutafsiri nyota za watu. Jambo hili limedhihiri katika jamii yetu kwa kiwango cha hali ya juu kabisa. Almunajimun walkahana, wanajimu, waganga wale, watabiri wa nyota, na makuhani, waganga wenye kuwapunga watu, ima kuwasaidia matatizo waliokuwa nayo, au wanawapunga watu kuwadhuru watu wengine, kuroga. Wachawi ambao wanafanya uchawi kwa aina mbalimbali leo wamedhihiri, wanajitangaza kwenye magazeti mbalimbali, kwenye televisheni linawekwa tangazo la mganga fulani mchawi, kiboko huyo, kiboko wa chuma ulete, kutoka pesa nyingi za uchawi yupo, kiboko ya kuondoa nuksi kwenye biashara, kiboko wa kuleta utajiri wa haraka, fumba na kufumbua, umetajirika. Matangazo yanapita kwenye runinga, watu wanajitangaza. Sikwambii huko kwenye mitandao ya kijamii, balaa ndiyo zito huko. Hata tukitembea mitaani, wale waganga wa kishirikina wameweka mabango, hapa pana mganga fulani, na ameandika pale kazi zake anazozifanya, wakajipa majina makubwa makubwa, huyu ni kiboko, anatokea huko Rukwa, Sumbawanga, kiboko ya kadha. Watu wanasoma tangazo na wanaingia. Katika madhambi ambayo tunayo Kwa sana dhuhuru sariqa wal khiyana wal ghash, ni kudhihiri wizi na khiana, watu kwenda kinyume na makubaliano waliokubaliana kwa wazi kabisa. Wal ghash, watu kufanya ghishi, hadaa katika biashara, katika miamala mbalimbali. Miamala mingi wanaofanya Waislamu, sisemi Waislamu wote, miamala mingi wanaifanya Waislamu imejaa utapeli, kuna upigaji, hakuna usalama. Muislamu mwenzako pia humwamini, unakwenda mguu ndani mguu nje, kwa sababu wakati wowote unatiwa changala macho. Haya mambo yamedhihiri kwa watu wengi, wa hasa na hasa hasa almuwazzafin fi majalat alamal, waajiriwa katika sekta mbalimbali za kazi. Mazungumzo ya wafanyakazi wengi ni kuiba. Watu hawazungumzii kufanya kazi kwa bidii, mapato yakaongezeka kwenye sehemu zao za kazi, pengine wakaongezwa mishahara kwa sababu ya juhudi zile, au wakaongezwa marupurupu ya halali. Watu wanazungumzia wizi. Wale wafanyakazi wa zamani wakongwe, wafanyakazi waandamizi na wafanyakazi wapya wenye kuingia sasa, wanafundishana kuiba. Hilo lipo katika maeneo ya kazi ya kibinafsi na katika maeneo ya kazi ya kiserikali. Na pana watu wanaiba, unaitwa wizi nadhifu. Yuko na suti yake safi, yuko ofisini kwake, vifaa vya ofisi vimetimia, makompyuta manini, ameaminiwa, ana usafiri mzuri, anaiba kisomi, mwizi. Pengine nyinyi mnashangaa vibaka wenye kupiga finga sokoni hapo, vibaka wa kukaba watu wakachukua 2000 au kuiba kuku. Pana watu wanaiba na wana heshima, ni bosi lakini mwizi. Na ukionekana hutaki mambo hayo, unaonekana ni mtu mjinga. Na mimi husema mara nyingi, na unaweza ukadhuriwa na wafanyakazi wenzako, wanakuona kiherehere, unazuia watu wasipige bwana. Sikwambii upande wa serikalini, kwa wale ambao wameaminiwa na serikali wakapewa dhamana katika idara mbalimbali, wafanye kazi, wasimamie majukumu. Wezi kweli kweli, wanaiba wale wakubwa kabisa. Jambo liko wazi, kazi mnazozifanya mishahara yake inajulikana na marupurupu yake. Umefanya kazi muda fulani, unavyovimiliki katika asset na utajiri ulionao hauendani na kazi yako. Umetoa wapi? Zimeshuka mbinguni hizo? Umetoa wapi? Na ndio maana wengi wanakamatwa, wanabanwa, mtu anakutwa na mabilioni ya fedha. Waizi wale hawaonekani waizi, inaonekana ile bahati mbaya. Watu wanamsikitikia bwana. Haya mambo yapo, na hata kwenye kazi ndogo ndogo mambo haya yanapatikana. Katika madhambi yaliyoenea, na wapigia mifano tu, atabarruju wasufur, kutembea utupu kwa wanawake. Kasiyatun ariyat, wanawake wa Kiislamu leo wanatembea wamevaa nguo lakini wako uchi. Ile nguo aliyovaa yuko uchi, hakuna stara wala hakuna haya. Na hawa wanawake ni wake zetu, dada zetu, shangazi zetu, wengine mabinti zetu, na wengine wanatokea ndani ya nyumba zetu. Kavaa taiti imemkamata, suruali kama soksi, au kavaa jeans imebana, au kinguo kifupi, au kitopu kinaonyesha kila kitu, hakuna chochote. Anatoka kwako, anakula ugali wako, wewe ndio unayemsomesha, analala kwako. Hawa wanawake wa Kiislamu wenye kutembea bila stara mabarabarani na masokoni, msidhani kwamba hawana wasimamizi au wasimamizi wao hawawaoni. Wallahi alazim, pana baadhi ya wanaume wanawake wenye kuwahusu wanatembea uchi na wao wanaswali, tunao misikitini huku, na jambo la kawaida. Hali imekuwa mbaya, uweke wapi jicho lako hivi sasa? Wallahi alazim. Basi ingelikuwa labda Wanawake hawa ni wanawake wa kikafiri, labda ni Wakristo tu, au ni wanawake wa Kiyahudi, au wanawake wa Kibudha, au wanawake wa kipagani. Tungesema hawajajua haki. Wanawake wa Kiislamu, wake wa Waislamu, watoto wa Waislamu ndio wenye kutembea uchi. Nani anayekerwa na jambo hili? Nani anayehisi kwamba huu ni uovu unadhihirika kutokea kwangu? Tumekuwa madayuth, wanaume tumekuwa hatuna maamuzi. Anakugomea binti yako, anakugomea mkeo, sivai ushungi, sivai, wajichekesha tu. Lakini waifu, usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo waifu wangu. Unajua waifu, mimi nakupenda sana ukiwa umevaa ushungi, Sasa wewe unataka kumuonyesha nani mwingine? Unapewa lugha ngumu, wewe unatoa lugha nyepesi kwa miaka. Ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Si hilo tu, bali dhahiratu atashabbuhi binnisai fi shababina, hili jambo la baadhi ya vijana wa kiume wa Kiislamu kujifananisha na wanawake. Hebu angalieni jambo lilivyo hivi sasa, vitoto vya kiume vinavyojilegeza, vyavaa vinguo kama vya wanawake, mwendo kama wa kike, wanavaa vipuli, wengine wanalegeza sauti zao wakati wakizungumza, wengine hujipaka mapambo ya wanawake. Ukakuta kijana ametia lipstick pale kwenye mdomo wake, anajilamba tu. Vitoto vishoga vingi tu. Huu ushoga umedhihiri, na watoto hao tunao wa Kiislamu. Hili jambo hamlioni? Balaa, wallahi balaa. Sasa hivi watu wanasema hofu waliokuwa nayo wazazi kwa watoto wa kiume ni kubwa kuliko watoto wa kike. Ilikuwa zamani watu wakihofia watoto wao wa kike, akamdhibiti, hakuna kutoka usiku, unaenda wapi, lazima akitoka awe na mtu. Hata skuli walikuwa wakijilazimisha kuwasafirisha watoto wa kike, kwamba atampeleka skuli, hakikisha ameingia, na wakati wa likizo amfuate. Nini, mabinti hawaeleweki bwana, lazima bwana. Sasa hivi hofu hiyo ni kubwa kwa watoto wa kiume kuliko wa kike. Watu wana hofu na watoto wao wa kiume, na ukijiachia utaharibikiwa, kwamba atasarrafu kila mahali aende mwenyewe. Jamii imeoza. Pana watu wana roho, sijui nikwambie kama ya nani, watu wana roho ngumu za ukatili. Anaweza akamfanyia mtoto wa kiume jambo ambalo wewe huwezi kusadikisha, na ni mtu wa maana kabisa anaonekana. Walezi wanafanya hivyo, walimu wanafanya hivyo, baadhi ya walimu maskuli, baadhi ya walimu madrasa wanafanya hayo. Ushoga umeweka mizizi katika maovu ambayo yako pia nitaje kwa haraka, mwayajua nyinyi. Kathratu almaraqis, wingi wa klabu za miziki mpaka nje ya nyumba zetu hivi sasa. Walmalahi, kumbi za starehe ndio biashara ya leo, zinafunguliwa na Waislamu. Wanasafiri nchi kwa nchi wakitafuta midundo ya kisasa, wakijenga katika mitaa yetu maklabu na mabaa ya kukesha. Minal muslimin, sizungumzi na Wakristo wala Mayahudi hapa, twazungumza na Waislamu wenzetu, na wengine Ijumaa Ijumaa wanakuja kuswali, au akatoa sadaka yake ije msikitini, au akatoa ng'ombe akachinja kwenye maulidi. Muislamu mzuri anajiona, biashara zake ni hizi, kumbi za miziki, kumbi za starehe. Wa hiya maaqilun lizina wal khumur, na nyumba hizi za miziki na starehe ndiyo ngome za uzinifu na ulevi, ndiyo mahala uzinifu umetia nanga. Watu kujiuza ni hapo. Utachagua wewe kwa uwezo wako, ulevi wa kila aina uko hapo. Mambo haya yamedhihirishwa na Waislamu. Bali la mwisho, baya zaidi, adamul mubalah, watu leo hawajali fi irtikabi almuharramat bihujjati infitahi alalam. Leo watu hawajali kuyafanya madhambi Kwa hoja kwamba ulimwengu umefunguka, aulama, utandawazi, watu hawaogopi kudhihirisha uovu kwa sababu ya utandawazi. Hebu angalia matabuthuhu wasailu al-i'lam alhaditha, angalia mambo yenye kurushwa na vyombo vya habari vya kisasa, filamu zenye kuonyeshwa kwa silsila, kwa series katika vyombo hivyo vya habari, filamu chafu zenye maadili maovu, filamu zinazungumzia mahusiano ya kingono zinatupwa wazi, filamu zinazungumzia mahusiano ya jinsia moja, filamu za wasagaji, filamu za mashoga. Vipindi vipo hivyo, vinaanza kidogo usiku. Zamani ilikuwa naanza usiku mwingi, saa 7 huko, saa 6. Siku hizi baada ya isha, vingine baada ya maghrib, na watoto wako macho na wanatizama. Ndio maana watoto wa leo huwawezi wewe, wana mabalaa ambayo wewe hujawahi kuyajua, labda wakufunze wao ndio wakufunze wewe. Ndio mabinti wa leo hawahitaji hata makungwi. Kungwi anajisumbua, kila anachomwambia anasema ninajua. Kungwi akifanya yeye anafanya zaidi. Makungwi wanasema basi bwana, ombeni ruhusa, maana mwari huyu ni kigego, kila ninachokisema yeye ni mtaalamu zaidi. Binti mdogo tu, miaka 17, 18, 19, fundi. Kapata wapi mafilamu hayo? Sikwambii wasailu tawasul alijtimaiya, hizi njia za mawasiliano za kisasa, mitandao ya kijamii, hizo Facebook, hizo Twitter, TikTok na nyinginezo. Katika hiyo mitandao ya kijamii pana balaa huko. Hebu oneni hii tabia ya watu kujiposti leo na uovu. Watu wanafanya ulevi wao, wanajirusha. Tuko sehemu fulani kiwanja, watu wanafanya fuska zingine za faisha, wanajiposti. Angalia watoto wa kike na wa kiume wanavyojiposti leo, wakicheza miziki, wakinengua unenguaji wa balaa faisha. Ukiangalia hiyo video mpaka ukiimaliza wewe ni hoi, na pengine ushaharibikiwa. Video kama hizo huko TikTok ni za kawaida, wanajiposti watoto wa Kiislamu, wengine wanacheza wamevaa mabaibui, wengine wana hijabu zao. Balaa! Mambo yaliyowekwa kwenye ma YouTube huko ni mazito. Sikwambii mitandao mingine ya kisasa ya vijana ambao wenyewe wanaijua, watu wanapojisnap na kujiachia huko. Na leo balaa limekuwa zito tena, vijana wana kitu wanaita connection, zinagawanywa kwenye mitandao. Ukitaka kupata jambo ovu kalifanya mtu fulani, anagawa pia linki yake. No, kuna connection mpya bwana hiyo. Kuna mtu kafanya uchafu kajirikodi katupa. Wanadhalilika wake za watu, mabinti za watu, mama za watu kupitia mitandao hii ya kijamii. Haya muyaoni balaa. Hizi simu hizi smartphone ambazo Allah ametupa ni mtihani kwetu, silahun dhul haddain. Tukizitumia kwa kheri zina kheri nyingi, lakini wallahi ukijiachia, kwa kuwa uko peke yako ndani ya gari yako au chumbani kwako, ukaacha kumwogopa Allah, hizi simu zina balaa, na wallahi huenda ikawa ni sababu ya siku kuadhibiwa na Allah. Fattakullaha fi jawalatikum, muogopeni Allah kwenye simu zenu, kwenye kompyuta zenu. Ittaqullah, na kwenye vifaa vyote vya kimawasiliano kuna balaa kubwa huko. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, namalizia hutuba hii. Balaa la kuenea madhambi na kudhihirisha na watu, balaa lake ni kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anawaadhibu waja pale maovu yanapoenea. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi an-nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah anatuambia katika suratul Rum, dhahara alfasadu fil barri wal bahr, umedhihiri ufisadi bara na baharini, maovu yanafanywa nchi kavu na majini, bima kasabat aidi nnas, kwa sababu ya yale ambayo imeichuma mikono ya watu.
Allah anasema liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili tuwaonjeshe sisi adhabu kwa baadhi ya machafu ambayo wameyafanya, la'allahum yarji'un, huenda wao wakarejea. Allah ana majeshi, walillahi junudu samawati wal ard, akitaka kutuangamiza ni sekunde. Tumuogope Allah, tuziogope adhabu zake. Ummul Mu'minin Zainab binti Jahsh Ummul Hakam radiyallahu ta'ala anha, kama fi as-sahihain qalat dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam alayha fazi'an, aliingia Mtume alayhi salam nyumbani kwa mkewe Zainab binti Jahsh hali ya kuwa amefadhaika. Mtume alayhi salam kapata mshtuko, yaqulu la ilaha illa Allah, anasema Rasulullah la ilaha illa Allah, wailun lil arab min sharrin qad iqtarab, ole wao Arab, wailun lil arab min sharrin qad iqtarab, ole wao Arabu kutokana na shari iliyokurubia. Futiha al-yawma min radmi ya'juj wa ma'juj mithlu hadhihi wa halaqa biusbu'aihi al-ibhami wallati taliha, asema leo ile ngome ile walikofungiwa viumbe wafisidifu wale Yajuj wa Majuj, viumbe ambao watatoka akhiru zaman, wanakula kila kitu na kutoka kwao ni alama ya kiyama. Mtume anasema leo ile ngome walikofungiwa Yajuj na Majuj imefunguliwa kitundu kama hivi. Wahalaqa biusbu'aihi alibham wallati taliha, akatengeneza duara kama hivi, pana tundu kama hivi kwa wale jamaa, kwa maana wanakurubia kutoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqalat Zainab, akasema Zainab, ya Rasulullah anahliku wa fina salihun. Zainab anamwambia Mtume, ya Rasulullah, tutaangamia na kuna watu wema baina yetu. Hizi ni zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala na'am idha kathura al-khabath, akasema ndiyo yatakapokithiri maovu. Ayuha nasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah, Allah anaadhibu, tuwe wa kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma nasu ma dhukiru bih anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Wa akhadhna alladhina zalamu, na tukawachukua wale madhalim ambao wanafanya maovu, bi'adhabin ba'isin, kwa adhabu kali, bima kanu yafsukun. Al-A'raf, kwa sababu ya madhambi ya ufasiki ambao walikuwa wanaufanya. Nasalullah an yahfadhana min adh-dhunubi wal ma'asi, wa nasalullah an la yaj'alana min alladhina yujahirun bidh-dhunubi wal ma'asi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.